Kama kuna kitu ambacho mimi naweza nikakieleza na ambacho niseme wahandisi wa halmashauri wamekuwa wakitukosea serikali, ili nimeamua niliseme wazi. Serikali inaleta bajeti, inakwambia jenga bweni kwa milioni 80, wewe unaleta hesabu zako. Hii ni makosa. Wewe tumekwambia kula kilo 1, wewe unataka ule kilo 5. Inaingiaje akilini? Tumekwambia wewe jipime kwa saizi hii, wewe unakwenda unatengeneza hesabu zako. Tunajua ni wasomi, lakini kuibia serikali sio sawa kwa kutumia akili. Na bahati mbaya sana mimi nimesimamisha sana wakuu wa shule, sababu ndio wasimamizi wa hizi fedha, lakini hawasemi ukweli. Na mimi nimekuwa nikiwasimamisha kwa sababu hawasemi ukweli. Ndio maana nawaambia andika sasa maelezo ili nijue kile ambacho kimefanyika. Tulikuwa hapo Itilima Sekondari, msingi tu peke yake milioni 31 umekula. Wewe ni uongo tu, yaani wizi tu wa wazi. Unajua msingi sijui tumeimarisha, uongo tu. Sijui hewa ikaingia, sijui hewa ikatoka kwenye bioki. Wewe tumekuambia jenga kulingana na bajeti yetu. Hivyo niwaulize hivi, wewe ukienda kwa mama ntilie na 1000, tunaambia nenda kale kulingana na 1000, unafika pale unataka kula wali nyama. Maana yake nini? Ni kutokuheshimu. Hiyo ndo tafsiri yake. Hatutaongeza hela kwenye mradi wowote ambao shule imeshindwa kukamilisha. Hilo moja. Lakini la pili, hatutakubali bweni kuwa gofu. Yaani serikali haiwezi kupoteza fedha. Yaani tulete hela hapa alafu hela isifanyeje? Eti bweni hili likae mpaka linakufa. Unajua bweni huwa linakufa eh? Yaani kwa mfano kama lisipotumika miaka 10, 15 linakuwa tena na lenyoni. Hatutakubali bweni liwe gofu, lakini pili hatutaongeza fedha. Kwa sababu tulikwambia jipime kulingana na budget tuliyoleta. Ndio maana nikija nauliza halmashauri. Kinyume na hapo tutafuta, kwa sababu kuna vitu vya ajabu. Nimeenda mahali msingi milioni 57 na hauna hata nani? Hata nini nondo wala zege haujawekwa. Una mashimo tu. Ni tofali tu zimejengwa, na wenyewe zimejengwa siku mbili baada ya kusikia mimi nakwenda eneo la tukio. Wanakuambia hapo imelala 57 million. Ndio wakandarasi wanapotudanganyaga. Kwa sababu huwezi kuiona, atataja terminology zake za kiinjinia. Hatujasoma engineering, lakini no, hamwezi kuwa mnalai kwenye facts. Facts is the fact, whether umesomea au hujasomea. Kwa sasa nahitaji hizo commitment kwa maandishi ofisi ya Rais TAMISEMI ndani ya siku 3. Na niwathibitishie mkuu wa shule, afisa elimu, bweni lisipokwisha tarehe 30 mwezi wa 4 na wavua madaraka yenu.
Tunaomba tukuhakikishie fedha zote ambazo wizara yako inazishusha huku chini, sisi kila shilingi inatumika kwa malengo yaliyotarajiwa. Na hata pale inapotokea kwamba kuna tofauti, tumekuwa tunaagiza wanaohusika kuzilipa kutokana na pale ambapo tunaona wamefanya tofauti. Unajua Mheshimiwa Naibu Waziri, lazima nizungumze ukweli. Mwaka kama mmoja nyuma niliwaamini sana hawa bwana. Ilikuwa zikija fedha wakiwaambiwa darasa moja wanajenga mawili. Kwa hivyo nikajua kabisa kwamba hiyo spirit inaendelea. Sasa mimi nitoe tu agizo. Fedha yoyote itakayokuwa inakuja sasa hivi kwa ajili ya ujenzi iletwe kwangu kwa maana ya taarifa. Sisi kuu tutakuwa tunakagua msingi mkianza kujenga, ili tuwe tunajua kabisa kwamba utamaliza. Mbona hospitali tulimaliza vizuri wakati tulikuwa tunashinda hapo, na nyinyi wenyewe ndio mlisimamia. Na hata nilipokuja nilikutana na mkurugenzi, nilimwambia jamani, mambo huko vipi? Sasa mkuu, tunakwenda vizuri. Niambia mnamfahamu mwenyewe mtu mwenyewe huyo, mimi mwenyewe namjua. Tumekaa naye miaka mitatu. Kama mtu umesoma 2007 mpaka 2010 UDSM hujamjua Silinde, basi wewe ukuwa mwanafunzi pale.
Ulikuwa unadoji vipindi. Kwa hivyo ni mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kusimamia maslahi ya wanafunzi, na sasa hivi sasa ameenda kusimamia baada ya Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Magufuli kumuona kuja kusimamia sasa maslahi ya nchi hii.